Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33. Sina shaka hujambo popote ulipo na unatutazama vyema kabisa kupitia king'amuzi cha Azam Channel 470, lakini pia kwenye YouTube Tumaini_TV. Pamoja nami kama kawaida Padre Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tukiwa tunakuletea kipindi hiki leo Dominika, na imekuwa kawaida yetu muda wakati kama huu kukutana, lakini kanisa likiadhimisha Dominika ya tano ya Pasaka hii leo.
Kabisa Dominika ya Pasaka.
Tunaendelea eh? Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya. Mtazamaji mpendwa, ni kwambie tu kwamba kabla hatujasonga mbele tusali, alafu nitakujulisha kile ambacho tunazungumza katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki Tusemezane. Baba, karibu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Kama kawaida baada ya Tusemezane tutaruhusu pia watazamaji muweze kupiga simu au kutuma arafa kwa maana ya ujumbe mfupi au SMS ili kusikia na kuona kile ambacho nyinyi pia mnawiwa na mnatamani pia kutoka kipindi hiki. Kama ni maswali basi yatajibiwa, kama ni maoni pia tutayachukua na pana shaka tutayafanyia kazi na kuendelea kukiboresha kipindi chetu ili kiwe bora zaidi, na tunaamini kipindi bora sana kwa sababu wengi wamekuwa wakitoa maoni juu ya kipindi hiki ambacho mwaka huu ndio kimeanza katika hiyo 33, na baadaye utajua pia 33 ambayo nayo pia ilituwezesha kuanza kipindi hiki. Tatu yetu leo ni damu ya agano, sadaka na ukuhani, na haya yamo katika kitabu cha Kutoka. Tunakihitimisha leo.
Tunahitimisha leo.
Baba, damu ya agano ni nini? Sadaka maana yake nini? Na ukuhani maana yake nini? Karibu.
Asante. Na hii ndugu mtangazaji, kwa faida ni kwamba sasa tunapoelekea hapo tutambue kwamba sasa Mwenyezi Mungu anaanza kuweka misingi yake. Anaanza kulijenga taifa. Na analijenga taifa katika hizo tatu yetu hizo, damu ya agano pamoja na sadaka pamoja na ukuhani. Na ndio maana tunapoendelea tutakiona kutoka kitabu cha Kutoka itaingia kitabu cha Lawi, ambao ni ukoo wa ukuhani huo. Kwa hiyo tunapozungumzia damu ya agano maana yake ni kwamba kama unakumbuka tulipomaliza tulisema kwamba wana wa Israeli walikuwa jangwani tayari, Sinai washafika, mambo mengi yalikuwa ni shida kwao.
Ndiyo, ndiyo.
Na lakini mwisho wa siku sasa Mwenyezi Mungu anataka ajipatanishe na hawa wana wa Israeli. Na ndipo hapo anapomwambia Musa pamoja na watu watatu pamoja na wazee 70 wapande kwenye kilele kilimani huko waweze kuongea. Na hivyo basi, na Mungu anamwambia Musa kabisa kwamba unapopanda manake nini? Tutaongea mimi na wewe, hao wengine wasisogee. Kwa hiyo manake alimchukua Haruni msaidizi wake tangu mwanzo, lakini vile vile akamchukua mtu mmoja anaitwa Abihu pamoja na Nadabu, wote akawachukua kwa watatu na wale wazee 70 miongoni mwa taifa, miongoni mwa Waisraeli, wazee 70 waende huko waongee na Mwenyezi Mungu. Na moja ya matokeo ambayo Musa aliongea na Mwenyezi Mungu baada ya kufunikwa na ile wingu zito ni ile sasa kwamba Mungu anamwambia nenda kawaambie hawa wanitolee hii sadaka damu ya agano. Kwa maana nini sasa? Wachinje ng'ombe, mjenge madhabahu, na hatimaye kama watakubaliana mimi basi waweze kuwa sehemu ya upatanisho. Na ndio maana Musa anaposhuka chini anawaambia wana wa Israeli Mungu amesema hivi. Je, mko tayari kufuata maongozi ya Mwenyezi Mungu? Mko tayari kufuata sheria za Mungu, amri za Mungu? Tuko tayari. Sasa basi, Musa ndio akajenga madhabahu sasa, ili amchukue ng'ombe amchinje. Sasa angalia hapo sasa inapoanza damu ya agano hapo sasa. Washazoea ndio kukumbuka ile Pasaka yao ya kutoka Misri. Sasa hapo Mungu sasa ana ile damu ile iwe upatanisho. Upatanisho. Kwa hiyo maana yake nini? Musa anajenga madhabahu na hatimaye wanamtoa kafara ng'ombe.
Naam, mtazamaji mpendwa, ndivyo ambavyo tumeanza kipindi hiki na sehemu hiyo ya kwanza ya kipindi tukizungumza kuhusu damu ya agano, sadaka na ukuhani.
Na kwani ndio.
Lakini kama alivyogusia baba, kumbuka tulikuwa kwenye kitabu cha Mwanzo tukazungumza Adamu na Eva, Nuhu, Ibrahimu, sijui Yakobo, nani Isaka, tukaja tukamaliza, tukaingia kitabu cha Kutoka, tukaanza na Musa na Farao na tukaendelea mpaka leo hivi.
Tukamaliza ndio. Musa ndio na Farao
Mwisho tulikuwa mara ya mwisho tulizungumza kuhusu Musa na mkwe wake pia.
na mkwe wake Yethro.
Tukaja kipindi kilichopita pia tulizungumza yaliyojiri, na leo sasa ndo tunamalizia na hili ambalo baba analisemea kuhusiana na damu ya agano, sadaka na ukuhani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana shaka baba unaweza kuendelea hapo. Amejenga madhabahu, ndio.
Ndiyo madhabahu na wanamchinja ng'ombe. Na anapochinja ng'ombe, nusu ya damu inatakaswa madhabahu. Alafu ile nusu nyingine ya damu ya ng'ombe wakanyunyiziwa wana wa Israeli. Wananyunyiziwa.
Kama vile Misri ilivyokuwa inatokea wakati ule wa mapigo yale, na baadaye ya mwisho ile
Ndio. Wamepigwa ndio. Sasa kwenye Misri maanake wenyewe walipaka damu kwenye mihimo ile.
Pasaka kwenye mlima
Ndiyo ile kwamba sasa wanakombolewa kwamba ili Israeli asipite.
ndio
Sasa hii sasa wananyunyiziwa na wao. Kama vile unavyoona Wakristo na siku wananyunyiziwa maji ya baraka.
wananyunyiziwa ya ili nalo ambalo linatokea huko kwenye hiyo Kutoka, manake pia sisi leo tunalifanya hivyo
Ndio. Ndio sisi tuna nani, kafara yetu ni damu azizi ya Yesu.
ya Yesu mwenyewe ya yenye thamani.
Damu takatifu, damu yenye thamani. Lakini hapa sasa ni Mungu anataka kutumia hizi kafara za wanyama na nini, kwa maana kwamba kabla tujafika 33, maana anawafundisha kwamba mtoke huku kwenye uchafu, mtumie hawa wanyama, mtumie hawa ndege, mtumie kondoo, lakini mwisho wa siku hawa wote hawa mtaona kwamba hawakuwasaidia kitu, ili mdharau baadaye itakapokuja ile damu yenyewe mwanakondoo wa kweli, manake mtasema mbona alichelewa kuja mwanakondoo wa kweli?
Ndio ndio.
Hamtarudi kwenye uchafu wenu. Ndio maana Kristu ambaye tutakuja kumuona baadaye, mwanakondoo wa kweli anapokuja, ile ndio kafara yenyewe iliyo yenye thamani, damu yenye thamani. Manake ni kwamba kila kafara zingine zote zina sisi, lakini kwa sababu hapa tupo, manake ni nini? Tumieni hawa wanyama mlionao, mjipatanishe na mimi kama mko tayari. Sasa nisafishe dhambi zenu kwa mtindo gani? Lakini japokuwa sasa hizi zilikuwa kwa sababu kwamba damu ya wanyama inatoa dhambi, hapana. Lakini ni Mungu tu kwamba waone kwamba kuna kitu kwamba sasa kama tumechinja ng'ombe na Mungu naona sasa amepokea, na Mungu akawa anatoa ishara zake kwamba nimepokea hii kafara, nimeipokea hii kafara.
Okay, ndio
Na kama tulivyoona kitabu cha Mwanzo ile unamwona Kaini na Abeli.
ile ya Kaini na Abeli, alivyoikataa ya Kaini na alivyoikubali ya Abel.
Ya Kaini na Abeli alikuwa ni mchungaji, anatoa kondoo aliyenona, wanyama walionona, anatoa kafara, Mungu anaipokea.
Ndio.
Sasa na hapa wanapokubali masharti ya Mwenyezi Mungu, ndio maana Musa anaweka kafara, anachinja ng'ombe, ndio ile damu ya agano.
Okay.
Wanaweka agano na Mungu kwa damu ya mnyama, kwa damu ya ng'ombe. Na hapo sasa ndio hapo vyanzo vya madhabahu hapo zinaanza kutengenezwa madhabahu, ambapo kila kukicha. Ndio maana kipindi kilichopita nilisema madhabahu hizi Mungu alitoa masharti iwe ya udongo, lakini kama ikitokea ni ya mawe, basi mawe yasichongwe na kitu chochote cha mwanadamu.
Ya, ulilizungumza hili.
Ndiyo, yasichongwe kabisa, yawe mawe kama mawe. Lakini ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema udongo, na kweli ukiangalia wasingeweza. Kwa hiyo wanatumia udongo, wanaweka madhabahu yao. Na ndio hapo sasa unapokuja ile tatu ya pili, baada ya kutengeneza madhabahu, Kinachotokea ni nini?
Sadaka.
Inadaiwa sadaka.
Sasa umemtaja ng'ombe.
Ndio.
Kwa kwenye maeneo tofauti tofauti inaonekana kondoo kama ndo mnyama anayependwa zaidi.
Ndio.
Hata kule kwa Ibrahimu kule alionekana kondoo, huku umekujaje ng'ombe?
Kondoo. Sasa katika wanyama walikuwa wanatolewa kafara, ng'ombe, kondoo, ndege, au hasa nini unakuta njiwa, wale makinda yale.
Ah, okay.
Sasa wakati mwingine mwana kondoo kwa sababu unajua wakati mwingine jamii ipi inayopatikanika. Na ndio maana ndugu mtangazaji, kama unakumbuka kipindi wanataka kutoka Misri, Farao alivyowakataza, baadaye Farao mapigo alivyozidi aliwaambia hivi, mimi nawaruhusu muondoke, lakini wanyama muache. Wanyama wote.
Muache.
Musa akamwambia Farao, haiwezekani, tutamtolea Mungu sadaka nini? Kwa sababu hao wanyama ndio ambao tunatakiwa tuiwahi Pasaka yetu. Si unajua Waisraeli walikuwa wanakumbuka ile Pasaka ya ukombozi wao, wanachinja.
Ndio, ndio,
Sasa tutamchinjia nini? Kwa maana yake ni kwamba katika mazingira yao kondoo anaonekana sana kulingana na ufugaji, mazingira na nini, lakini kwa hapa maana yake nini? Anamtolea ng'ombe.
ndio.
Ile ng'ombe anamtolea ni kafara hiyo moja hapo tu, lakini kwa sababu tu inatamkwa kondoo kondoo kondoo, inategemea na mazingira. Kama Ibrahimu vile mwana kondoo amenasa kwenye nini, kwenye kichaka, ndio
Aha. Kwa hiyo alimradi ilikuwa ng'ombe awe ng'ombe ambaye safi.
safi kabisa. Ng'ombe safi kabisa.
Kwa utaratibu, sio ng'ombe tu ovyo ovyo.
Ndio, na walikuwa na wana ile nani ile kwamba ng'ombe ambayo unakuta kama ndama.
Ah, okay.
Wanaamini unajua ndama kama vile unasema mtoto ni malaika. Sasa ndama huyu hana mawaa, kwa wanatolea.
Malaika ana mawa, ana vurumai vurumai zozote zile.
Ndio.
Sawa sawa. Ehe, sadaka sasa.
Na sasa ndio hapo unapotoa dhabihu hiyo, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, naomba taifa langu hili wanitolee sadaka, na sadaka yenyewe iwe fedha, dhahabu na shaba. Muone? Alafu Mungu akaorodhesha na sadaka zingine za kutoa. Sasa hapo tuchukulie vitatu tu hata kwa mtazamaji: fedha, dhahabu na shaba. Katika mazingira yetu ya kawaida ni mali, au sio? Ni vitu vyenye thamani sana.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu anataka atolewe. Kwa mnapokuja kwenye kutoa hii kafara hii ya mnyama kwa ajili ya kama agano kati yangu na nyinyi, mnitolee hivi vitu na vingine. Sasa akawa anamwambia Musa ambao taifa la Israeli wavifanye kama sadaka kwao, wavitimize. Na kweli walikuwa wanatimiza.
Mungu ana mitihani. Maana vyote ameviumba mwenyewe, alafu anavitaka tena.
Mwenyewe anavitaka ndio. Sasa wewe kwa mfano ndugu mtangazaji, wewe jiulize, ikiwa agano hili, damu ya agano ya ng'ombe hii ya wanyama inatolewa sadaka iliyo nzuri, dhahabu, shaba, fedha, unaona sadaka ziwe nzuri.
Ndio.
Sasa damu ya Kristo unamtolea sadaka ipi?
Vitu vya thamani sana.
Hebu muulize hata ndugu mtazamaji anatazama sasa hivi, unapohudhuria kwenye ile kafara ya Kristo mwenyewe, damu azizi, damu yenye thamani, Mungu kweli na mtu kweli amejitoa kwa ajili yako ili upatanishwe. Na maana ni upatanisho huo, ni agano hilo jipya. Ndio maana anasema hii ni damu yangu, ni agano jipya, ni agano jipya.
Jipya.
Sasa unamletea sadaka kitu gani? Ndio unakuta mtu muumini uwezo wake sio 200 anatoa 200, uwezo wake sio 100 anatoa 100. Umeona? Maana ni kufuru hiyo.
Kwa hiyo kumbe katika hili hapa tunajifunza kumtolea Mungu kitu ambacho yani ukitoka nyumbani unasema leo nampelekea Mwenyezi.
Ndio unampelekea Mwenyezi. Na hii kwa ndugu mtazamaji ajifunze kwamba kwa kila
Ndio.
adhimisho la misa takatifu ambalo ni upatanisho wetu, lazima umbebee Mungu kilicho cha thamani.
Kwa hiyo ukimaliza, kwa mfano tumemaliza Dominika, Maana yake unaanza kufikiria Dominika ijayo nitampelekea nini Mwenyezi.
Ndiyo. Ndio, ndio. Na kama unasali kila siku kwamba Jumatatu kuna ibada, peleka cha thamani.
Peleka pia cha thamani.
Mfukoni mwangu mimi na shilingi 10,000 na shilingi 100,000, napeleka nini? 500. Peleka kile cha thamani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Musa mapema kabisa, waambie hawa wanitolee sadaka hizi. Nilienda parokia moja jimbo la Moshi. Sasa nilikuwa frateli. Sasa kwenye matangazo, sasa matangazo mwishoni pale, kwa hiyo akapanda katekista akanatangaza, Dominika ijayo Jumuiya Mtakatifu Paulo wataleta mapaji.
Na kule kwa vyovyote vile atakuwa wa kabila la kule kule, maana wengi wenyeji
Ndiyo. Sasa wanatangazia wataleta vipaji kama ifuatavyo. Ya kwanza kuku, yaani jogoo. So kuku tu, jogoo.
Jogoo na jogoo mwenyewe jogoo kweli yani.
Jogoo kweli. Sabuni, yaani omo. So sabuni tu. Mafuta, yaani alizeti au sundrop. So kolie au so nini, yani kwa maana kwamba anataka kuona kwamba usilete tu matoleo vipaji tu ili mradi umemwona kuku hapa anasinzia sinzia.
Kwa hiyo maana yake ni kama vile na wao walipitia huku kwenye maandiko, na wao pia wakawa wanawaelekeza waamini kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinastahili kuletwa kanisani.
Ndio. Ndio. Vinastahili. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana, bado Wakristo, taifa hili la Mungu, hawajajua thamani ya damu, thamani ya damu, thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika pale, inayomwagika kwenye altare.
Ya misa damu. Bado changamoto pale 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 hatujaelewana.
Bado hawajajua, hajaelewana hata kidogo. Laiti wangejua thamani, ikiwa tu damu ya ng'ombe inamwagika au damu ya kondoo inamwagika, inatolewa vitu vya thamani hivi, sadaka yenye vikubwa vikubwa, damu ya mwanadamu. Kristo alikuwa ni binadamu. Yaani gau Kristo yani amebeba, tutaona huko mbele, yani wewe amesema ili wewe usipigwe nipigwe mimi.
Pigwe mimi.
Ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumepona.
Sasa hebu niambie Gau, unaenda kumtembelea mtu ambaye ulitakiwa upigwe risasi wewe, akaweka yeye akapigwa risasi, unaenda kumjulia hospitalini, una neno gani la shukrani na utabeba nini kwake? Ikiwa tu mtu akikutafutia kazi ukaipata kazi, mwisho wa siku unamtafuta, bana, shukrani yangu hii hapa, asante, bila wewe nisingefika hapa. Sasa yupo
Na wengine wana mshahara kabisa wote ule wa kwanza anaenda kutoa sadaka kwa wazazi na kwa watu wengine ambao wamemsaidia.
anaenda malimbuko, ndio shukrani. Sasa huyu anakupatanisha na Mungu, ambapo Mungu tu akiugeuza uso wake tu una tabu Gau. Yaani Mungu akiugeuzia hata sekunde uso wake akaugeuza, una tabu. Una tabu. Sasa unamletea nini? Ndio hilo unakuta ndi tunaenda tu. Tunaenda tu.
Na mtazamaji, tusemezane katika kipindi Tumaini 33, jarife la Tumaini Media. Hapana shaka Tumaini TV iko hewani wakati huu, tukiwa tunazungumza na Padre Paul Sabuni Mboje kama ambavyo nimemtaja mwanzo na katika vipindi vilivyotangulia, yeye ni paroko wa parokia ya IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na tumezungumza kuhusu sadaka. Pana shaka muamini haya yanayosemwa pengine umekuwa wakikumbushwa waumini. Sasa changamoto ni ipi? Kwamba watu wamatindikiwa, watu hawana, watu hawaelewi kweli fadha, au mioyo migumu, yani hapo ndo ambapo unafika, au mafundisho hayaeleweki kuhusu hilo au vipi?
Mimi naunganika na maneno ya Mtakatifu Petro. Anasema shetani huzungazunguka ili kupoteza roho za watu na kuzilarua kama simba. Yaani anazikamata shetani, kazi yake akikamata roho yako anailarua kama simba. Maanake ni nini? Angalia wana wa Israeli hawa, Mwenyezi Mungu wanapatana naye, lakini mwisho wa siku wanamsahau tena.
Binadamu sisi tuna tendency ya kusahau.
Kwa hiyo tuko tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili ya binadamu wenzetu, lakini kwa Mungu kidogo.
Ndio, ndio, hapana, ndio, kwa sababu yani shetani anajua kabisa ukiunganika na Mungu ukampendeza Mungu hautaogopa chochote. Gau, hautaogopa kifo, hautaogopa mateso, hautaogopa chochote kile. Sasa yeye anajua kabisa shetani huyu akishaunganika tu hataogopa chochote. Maana yake nini? Ataishi kwa amani, kwa furaha na kwa matumaini. Hataki shetani. Anachofanya nini? Ananyofoa paji la akili. Unajua katika mapaji saba Roho Mtakatifu, mojawapo ni akili.
Mapaji saba yale ni akili.
Lile pale analinyofoa lile. Akishanyofoa lile paji anautia ujinga.
Kwa hiyo maanake ukishatiwa ujinga, paji la uchaji nalo linapotea.
Unakuwa sifa mojawapo ukishatia ujinga ni kusahau sahau. Yaani ukitaka kujua kwamba yani shetani kakutia ujinga ni kusahau. Kumbe leo siku ya zaka. Kumbe leo jumuiya. Kumbe leo misa. Yaani wewe unasahau, yani mambo ya Mungu unashtuka tu. Yaani unakuwa yani uko hata ba kumbe leo jamani, kumbe tuna misa.
Kumbe kuna ujenzi wa groto, kumbe kanisa linafanywaje, linaboreshwa, sio yaani wewe kila kitu kinakupita pita tu.
Linaboreshwa. Yaani unafundishwa leo, kesho unamhoji padri. Sasa tuambie hela yetu sadaka yetu inatumikaje? Umefundishwa jana. Unajua huyu hapa kashatiwa ujinga na shetani. Maana ni sifa mojawapo. Ukiachana magonjwa ya kawaida ya kusahau, lakini hiyo sifa mojawapo yani shetani anataka anakusahaulisha ya Mungu, alafu anakukumbusha dunia.
Anakumbusha zaidi ya dunia,
Ndio anakukumbusha dunia. Una kadi hata ya zaka hivi. Umepewa kadi yako ya zaka. Unaiweka ndani. Siku kuna kadi unataka upeleke, unaanza kuitafuta, hivi niliweka wapi? Lakini kadi ya send off huisahau. Ya harusi huisahau.
na unaipangia kabisa hiyo kwamba hii nitavaa hivi
Na yani kabisa hivi nitavaa na mashono juu.
fulani,
Na mashono juu.
mchango
Yani unatoa single 50,000, double 100,000. Ayo umetoa double 100,000 wewe na mke wako, alafu vile vile mnaulizana, mume wangu utavaa suti gani? Naenda kushona suti. Shilingi ngapi kushona suti? 200,000. Una wewe kushona nani gauni lako 200,000, 400,000, jumlisha 100,000, 500,000.
500,000, gharama za harusi moja, na kwa mwaka mna harusi 5, 6.
Gharama ya harusi moja mnakaa masaa matatu 6,
Lakini ukipiga hesabu kwa mwaka mzima Mungu umemtolea kiasi gani?
shilingi 50,000. Na unalalamika. Unalalamika.
Leo umenikamata.
Yaani nikwambie Gau, unajua vitu vingine wapo ambao waamini ambao wanaelewa thamani ya damu.
Ya, naona wakati mwingine tumekuwa na hiyo, unakaa mnasimuliana tu.
Wanaelewa thamani ya damu.
Bwana fulani bwana kasema bwana ile nani kazi yote ile iliyobakia atafanya yeye.
Ndio.
Yani sisi tunabaki tu watu wa kuhadisia tu.
Wanaelewa. Wakijisikia tu, yule balaa.
Yule bala.
Yule anajua kabisa. Yaani anajua kabisa, yani huyu anaelewa yale maneno ya Yesu.
Au
Hii ndiyo damu.
au unamkuta muamini pengine mnahangaika kinanda kibovu cha kwaya, anasema hiki fadha nitanunua.
Nitanunua.
Si tunapiga makofi.
Makofi tu. Sasa ndio kuna wengine ambao ni kweli. Unajua kuna wengine wanasemaje?
Wamejaliwa.
Wanasema jamaa bana wenzetu wamejaliwa sana. Lakini basi kama unasema hivyo wenzako wamejaliwa hujajaliwa, uimbe ule wimbo.
Tuwe tunaimba, tuwe tunaimba.
Nikupe nini ye Mungu cha kupendeza? Uwezo wangu ni mdogo, Bwana waujua.
Waujue.
Na wasi wenzangu. Yaani uimbe ule wimbo, lakini sasa wewe hujajaliwa lakini unakata tamaa wengine. Anajipendekeza, anajifanya na hela. Umeona? Ndio shida hiyo tunayoipata.
Kwa hiyo kumbe lazima kila mmoja ajitafiti.
Ndio, kwa sababu yani huyu 33 wetu akashatwambia hii ndio damu yangu inamweka kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya mimea, sio kwa ajili ya twiga, itakayomwagika kwa ajili yenu
Yenu. Na mfanye hivi, na mfanye hivi kwa ukumbusho wangu, na nyie mmwagike damu.
na kwa ajili ya wengi. Ndio.
Kama mimi nilivyomwagika.
Maanake anakuambia hiki ni kikombe cha agano, agano langu jipya. Haya, kulikuwa na maagano mengine chini huko, unajua ndio kama haya damu ya agano tunaiona leo ni agano la Mungu, lakini ya mnyama. Sasa ukigundua ile damu azizi, damu takatifu gau, unaweza ukajikuta kila ibada ya misa unayoazimisha unalia tu, unalia tu, yaani unalia tu, lakini shetani anazunguka, ni mzurulaji.
Kuna padri mmoja tena wa jimbo letu hili kula Dar es Salaam, kuongea naye siku moja akaniambia, ni huwa anapofikia ile hatua ya ingia kwenye konsekrasio pale mageuzo, huwa anasema pale, yani anakuwa sio yeye kabisa.
Ndio, kwa sababu pale ndio sasa Kristo anashuka utukufu.
Naam, Kristo anashuka.
Ndio.
Mtazamaji mpendwa, Tumaini 33, hapana shaka unaendelea kuwa nasi na tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutarejea. Kristo anashuka.
Kabisa.
Instruments.
Tanzania, usiishi kwa mazoea, ishi kwa historia. Historia hiyo utaipata kupitia kipindi cha Historia Yetu kupitia Tumaini TV kwenye kisimbuzi cha Azam nambari 470 kila siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku na marudio siku ya Jumanne saa 1 usiku.
McLeod left, Mr. Julius Nyerere and the Governor Sir Richard Turnbull, after the announcement that Tanganyika would have full internal self-government next May and full independence next December the 28th.
Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Wanazuia watoto wao wasijiunge nasi.
Ya kipindi Tumaini 33, Jarife Tumaini Media. Pana shaka kama ambavyo umesikia tunazungumza kuhusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo miaka 33, lakini katika muktadha wa Biblia. Pana shaka Biblia hii inatuelekeza kwa nini Yesu alikuja kwetu, kwa nini Mungu alitoa mwili tumboni mwa mama Bikira Maria akazaliwa, na huyu aliyezaliwa ndio Kristo mwenyewe kama ambavyo anamzungumzia Baba kwamba aliimwaga damu yake kwa ajili yako wewe na mimi. Kwa nini tumekuwa na kusitasita katika kumrudishia
Mwenyezi Mungu?
Kwa nini tuna sita sita, tunakuwa na hofu? Kuna mahali anasema tumjaribu afu tuyaone matendo yake.
Ndio, nijaribuni muone.
Sasa wale wanaojaribu ndo wale wanaoongezewa.
Ndio wanaongezewa. Kwa mfano ndio maana ukisoma Biblia hapa kitabu cha Kutoka sura ya 25 ni kwa faida ya mtazamaji, anasema hivi, ile aya ya kwanza anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Alafu anasema nini? Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani Safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito yani umeona yani vizuri vizuri tu.
Anaorodhesha.
Sasa unamletea Mungu kuku na kideli
Sasa hivyo ndo vile ambavyo sisi tunavibadilisha, baada ya kumletea Mungu tunawapelekea wenzetu.
ndio unapelekea wewe
Watu wanavyoenda kwenye harusi kwenda kuwatunza nani, bibi harusi anavyoagwa kwenye send off,
send off. Sasa
anapewa hivyo.
kwa ndio maana
Bwana na bibi harusi kwenye harusi, kwenye reception wanapewa hivyo.
anapewa hivyo.
Lakini Mungu huku kanisani ambako ndoa imefungwa kule hatupeleki.
Amna atupeleke
Yaani kwamba hata siku ya harusi ile pengine hata wale wanaofunga ndoa wenyewe hawakumbuki kumpa zawadi kubwa Mungu hivyo, hawakumbuki.
Hawakumbuki
Wanakumbuka kuwapa zawadi wazazi wao labda na watu wengine.
basi yaani mpaka hata ukiwaambia nyie wazazi sasa, nyie bwana harusi, harusi yenu ni milioni 30, mnamtolea Mungu fungu gani hapo ili awalinde?
Wanaulizana.
Wanatoa 10,000. Sasa kwa nini ndoa isivunjike? Manake ni kwamba Mungu
Hebu baba hapo tu kidogo, kwamba inawezekana kwamba hilo pia linachangia kuvunjika au kuvurugika.
kwa kiasi kikubwa kwamba Mungu nitakukuta kanisani, nyumbani kwangu usije, ukumbini usije, tutaonana wapi?
Mungu haweki baraka.
Kanisani kwako.
Kwa hiyo mkitoka kanisani Mwenyezi uko kwingine anawaacha.
Tusifahamiane, tusijuane. Yaani mimi Gau utaniona, utanikuta Tumaini Media, mtaani tusijuane. Yaani Mungu anaishia mlangoni kwa familia ya ndoa. Kaa nje, humu tuwache sisi utawala wetu. Ndio unakuta familia ngapi zinazosali usiku, zinazosali pamoja, kila mtu ni vurugu tu. Lakini kanisani unaapa mbele. Baada hapo, baada ukitoka mlango mkuu wa kanisa tu unakutana na ngoma za sindimba kama watani zangu hapo Goro zinapigwa hapo, balaa zinapigwa ngoma hapo.
Mungu anaacha huko ndani. Washamwacha Mwenyezi.
Ukienda ukumbini haya kuolewa, kurudi nyumbani majaliwa. Yaani ni tayari washamwacha. Washamwacha. Washamwacha.
Kwa hiyo unatushauri nini baba? Manake tubadilishe mwenendo.
Ndiyo, ukianza na Mungu maliza na Mungu. Anza na Mungu, ishi na Mungu, maliza na Mungu. Ndio maana maisha ya Ukristo ni mapambano.
Sasa hivyo vingine hivi vya ngoma zetu nini tuviache kabisa au tupunguze, yani viwe kiasi?
Yani unajua kila kitu tufanye kwa kiasi. Tufanye kwa kiasi.
Lakini tunapokuwa kwenye ukumbi manake Mungu aonekane zaidi kuliko yale maneno mengine mengine.
Aonekane zaidi. Na ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Mimi naambiaga watu, hizi harusi hizi kufunga maukumbi manini hayana faida. Ukitaka kujua hakuna faida, nenda kwenye ndoa yoyote ambao nenda kwenye kanisa lolote wanafunga ndoa, utakuta bwana harusi na bibi harusi wakigeuka nyuma wana ndugu 10 tu, lakini wamealika watu kumbini 500 au 300, lakini ndani ya kanisani kwa Bwana ambapo wanaweka maagano ya ndoa, ndio ndoa yenyewe, hakuna anayekuja.
Manake ile ndo ndoa yenyewe pale. Huku kwingine kote yani ile pale kanisani ndo ndoa.
Kwa hata wale wahudhuriaji wenyewe ambao umewaalika wanasema sisi hatuhusiani huko, pambaneni na hali yenu.
Kwa hiyo watu wametoka huko hawajafanya ibada, hawajasalimu, kwenye vurumai zao, yani wote wameingia huko.
Wameingia humo ndani, wanakutia najisi tu. Yaani umetoka kwenye utakatifu unatiwa najisi. Sisi mara nyingi tunasemaga bana, unajua ukitoka kwenye harusi usiende hotelini, nenda nyumbani kwako, kwa sababu hujui hotelini kitanda kimlaliwa na nani. Lakini hivyo hivyo mimi naongezeaga, wewe umeenda kanisani na watu 10, ukumbini na watu 400, unapoingia unakutana na watu ambao wengine wanakutia najisi tu,
Alafu wanakushangilia, kumwagia maua.
wanakushangilia, wanakushikashika, wana maua, hujui hata maua yametoka wapi. Yani wewe baraka yani hawajui.
Hawajapata baraka zozote na wao wanakupa baraka zao sasa.
Kwa sababu unajua kuna matukio mengine kama haya ya harusi, misiba, sijui matukio ya kijamii haya hayachagui dini. Nenda hata kama ni nani, unaenda unatulia pale, unasali, unaomba naye kwamba ushuhudie kweli anafunga ndoa huyu.
Mimi naona kama kidogo tungekuwa tunafanya kama inavyokuwa kwenye msiba.
Kwenye msiba watu waliomo na wasiokuwemo wote saa nyingine wanakuwepo kanisani, alafu mnatoka wote sasa ndo mnaenda makaburini, ingawa kuna wengine wanaishia kanisani.
Ndiyo wale makaburini. Sasa ndiyo.
Tofauti yake sasa, kwa wengine wanaishia kanisani, makaburini hawaendi.
Ndiyo.
Kwa hiyo walau mkiwepo pale pamoja, tena mnatoka pale mnaenda tena ndo mmemzika mtu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata ndoa maana yake twende wote kanisani, tutoke wote alafu twende tukasherehekee.
Sasa unajua kwenye misiba kwa nini watu wanaenda kanisani kwa pamoja?
Nipe kidogo faida.
Mtu hana makeup, hajapiga suti, hajavaa kiatu chake cha mchongoko, hamnini, yani kila mtu kavaa kawaida.
Amwangaliani.
Alikuwa anatulia anajikunyata hivi. Ndugu yangu Gau, mtu kapshapiga suti yake vizuri, yani kwanza hata kutembea anaona shida. Anaona tu mimi hapa kumbe umenielewa, jasho.
Jasho
Nikitoka nyumbani niingie ukumbini, niende kanisani, mimi hapa nihangaike na sijui ni nini, nitatoka jasho, nguo yangu lipstick zangu zitafutika.
lipstick itafutika,
Na ndio maana wengi wanahudhuria hata kanisani, hata wanandoa wenyewe, akitoka pale kanisani anarudi tena saluni, anafanywa makeup tena, anarekebishwa, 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 ndio anaingia ukumbini.
wanarudi kurekebisha. Okay.
Hata kwenye msiba nani ambaye yuko, nani ambaye anapiga suti mle?
Anajipamba hamna.
Hamna. Wote na wote tumejikunyata hivi, do kaondoka.
Kwa hiyo ndio maana tunakuja wote pale, kaondoka.
Yaani ile huzuni ile, kila mtu kajikunyata hivi. Hakuna mfalme pale. Ndio hiyo sasa. Lakini tuone kwamba ni kwa sababu shetani ameshatukamata. Shetani ameshatukamata. Na ndio maana hapo sasa sadaka hii Mungu anapoitoa hii, wana wa Israeli wanavyoitimiza, ndio hapo inazaliwa, lazima kuwepo na kuhani wa kupokea.
Okay.
Kuhani
Sadaka kuhani.
ndio lazima kuwepo na kuhani Melkizedeki.
Tunamkumbuka kuhani mkuu Melkisedeki.
Yaani maana lazima sasa, ndio hapo sasa kwa ndugu mtazamaji atatambue kwamba Musa kabila lake ni Lawi, ni Mlawi.
Ndio, ndio,
Maana babake alikuwa ni Mlawi, mamake ni Mlawi.
ndio,
Kwa ni ukoo wa kikuhani.
kwa kikuhani sawa.
Haruni sasa hakuwa Mlawi. Amini, Haruni alikuwa ni katika ukoo ule ambao si wa yani katika ile grupu kwamba yani kwamba si Mlawi, hakuwa Mlawi yeye. Kwa maana yake nini sasa? Musa anapotaka sasa kumaliza kazi yake, Mwenyezi Mungu anasema sasa nifanye nini? Ndio maana anamwambia Musa, mchukue Haruni umfanye kuwa kuhani, mpake mafuta.
Aha.
Ndio maana Haruni anawekwa wakfu, anawekwa kuwa kuhani
Ili amsaidie Musa.
ili amsaidie. Na Musa tayari kashaanza kuzeeka, na ndio maana utaona sasa hivi tutaingia katika ile kitabu cha Lawi, lakini utaona sasa hivi tunapomaliza kitabu cha Kutoka, utaona uongozi ambao utakaokuja ni uongozi wa kiraia.
Okay.
Utamwona Joshua anaonekana ni raia wa kawaida, lakini kwa sharti moja, uongozi wake ni lazima anapotaka kufanya maamuzi yoyote lazima amfuate kuhani
Musa. Okay, Yoshua.
Yoshua. Manake Musa anamaliza uongozi wake, ndio siku zake za kumalizika zinakaribia.
Ndio.
Anapomaliza sasa anapotea, manake yeye akufika nchi ya ahadi.
Ndio, ndio. Okay.
Sasa Mungu anaanza kuandaa mapema, mweke wakfu, mtie mafuta Haruni ili aweze kuwa kuhani.
Aha.
Lakini nani anaongoza taifa? Atakuja kuongoza mtu mwingine, tutamuona huko mbele, Yoshua, kuingiza wapi? Nchi ya ahadi. Lakini sasa uongozi huu unaita uongozi wa kiraia kwa sababu haukuwa wa kikuhani kama Musa.
Na kusikiliza kwa makini baba, kwa sababu hili ndilo ambalo pia kanisa letu linafanya, kuwawekea mikono mafrateri kuwa mashemasi na baadaye mashemasi kuwa mapadre, na baadaye pia wale wanaokuwa maaskofu pia nao wanapakwa mafuta hivyo hivyo.
Ndiyo. Kuwa ndiyo wanawekea mikono ndiyo. Na sio tu
Kwa hiyo lazima wawepo wazee wa kanisa ambao wanampa mtu hiyo, sio tu unaibuka tu mwenyewe.
ndiyo. Sio unaibuka tunajibukia, pana. Yaani madhehebu yapo tangu mwanzo.
Kwa hiyo ni utaratibu wa Mwenyezi mwenyewe.
Ndiyo. Kwa manake anawekwa rasmi, sio kupakwa mafuta. Askofu anamiminiwa, Miminiwa mafuta.
Askofu anamiminiwa, ndio.
Kwa makuhani hawa, Haruni anamiminiwa mafuta. Anamiminiwa mafuta. Anafanyika sasa ili aweze kupokea, kutoa dhabihu, kupokea sadaka, lakini vile vile aweze kuongea na Mungu. Anapoongea na Mungu kuhani anakuja kwa kiongozi wa kiraia, sikiliza, Mungu amesema 1 2 3. Na ndio maana hata sasa hivi ni kwa sababu tu labda wakati mwingine uongozi wa kidunia au wa kiserikali au wa kidunia umebadilika tu, lakini kimsingi maamuzi mengi ilitakiwa hata viongozi wa kiserikali kabla hawajafanya maamuzi yoyote waende kwa viongozi wa dini. Kabla hujatamka nenda kwa viongozi wa dini. Wewe unasemaje? Unasemaje viongozi wangu wa dini? Watafungua vitabu vinasema nini? Kwamba hili Mheshimiwa Rais limekaa pana, hili limekaa hivi. Kwa hiyo akiongea anaongea kwamba tayari kuna watu ambao wanatoa muda wao, maisha yao kuongea na Mungu. Lakini siku hizi haifanyiki. Siku hizi haifanyiki. Sasa
Kwa hiyo manake tumewaachia maaskofu, mapadri
katika kufanya kazi
katika hiyo kwamba haifanyiki vipi yani?
Haifanyiki kwa maana kwamba viongozi wangapi wa serikali ambao wanasikiliza dini, viongozi wa dini
Ndio hiyo nalosema kwamba kwa hiyo umeachia huku uendee
ndio kwamba
haitui
tena inakuja na msemo kwanza, serikali haina dini. Serikali haina dini.
Dini.
Lakini watu ndio wana dini.
Watu ndio wana dini.
Lakini nani kawaweka pale? Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amkuweka pale, wafuate watu wa Mungu. Watakwambia. Na ndio maana sasa utaona tunapoelekea huko mbele sasa utaona uongozi wa kiraia. Sasa hivi hapa Musa kama kuhani alikuwa anaongoza taifa la Israeli kuelekea katika nchi ya ahadi kama kuhani. Na ndio maana kila saa Musa Mungu alikuwa anaambiaje? Unaona hata wazee 70 pamoja na kina Haruni waliambiwa na Haruni pamoja Abihu na Nadabu kwamba hawa wasisogee. Musa peke yake ndo akaingia kwa sababu alikuwa ni kuhani. Akaingia kwenye ile wingu anaongea na Mungu. Wale wazee wengine wametulia pembeni tu. Musa alipotoka ndo anawaambia jamani, Mungu amesema 1 2 3, mko tayari? Tuko tayari. Anajenga madhabahu.
Naam, mtazamaji, Tumaini 33 leo tukihitimisha kitabu cha Kutoka na damu ya agano, lakini sadaka pamoja na kuhani, maelezo ambayo natumai kwako wewe ambao umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka wakati huu umeweza kuelewa kile ambacho tunaendelea nacho, na pia umeelewa kama umefuatilia kutoka nyuma tulikoanzia mpaka hapa tulipofikia. Kama alivyogusia baba, tutakuwa tunaingia kwenye kitabu kingine cha Walawi. Pana shaka labda tutazame jumbe chache.
Ndio.
Na wewe ambaye unaweza kupiga simu basi pia unaweza kutupigia. Nambari yetu ni 078 kumradhi 0733 80 53 53, 0733 80 53 53. Lakini kwanza tuangalie kuna mtu anapiga. Tayari ameshatukamata. Halo. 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 Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa ndugu Yohane Rugembe, napiga simu kutoka jimbo Kahama,
Jimbo la Kahama.
jimbo Katoliki la Kahama.
Lugano
Rugembe.
Rugembe, Rugembe, Rugembe.
Karibu sana Lugano Rugembe.
Asante, ninashukuru. Kwanza ninapenda kumpongeza baba kwa ufafanuzi wake wa mambo mengi vizuri zaidi, lakini nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Ni kwa nini sadaka zilizokuwa zinatolewa kipindi cha Agano la Kale kwa sasa hivi hazitolewi kwenye ibada ya misa takatifu?
Kama zipi kwa mfano?
Kama vile wanyama, kondoo,
Aha.
Kwa Jumapili ingeonekana waumini wanakuja na ng'ombe, mbuzi wanapeleka mbele altareni, sio?
Kama walivyokuwa wanafanya zamani.
Haya, asante Lugano.
Sasa kwa labda nimjibu Lugano akimaanisha matoleo. Mpaka leo watu wanatoa matoleo hivyo. Ukienda mikoani unakuta watu wanafuga mifugo, wanyama, anatoa ng'ombe.
Mazao.
Hata Dar es Salaam hapa, japokuwa sasa hivi watu waliturujia, wakina Baba Kaombe wameshasema hapana, mbuzi asiingie, waje na kamba tu, asiingie mle kanisani.
Ndio. Okay, asiingie
Lakini walikuwa wanatoa mbuzi na nini, hiyo kama matoleo.
Okay.
Lakini sadaka, kama unazungumza sadaka ile ambayo ni kafara yenyewe, ambayo ni agano, haiwezi tena kutolewa sadaka ya mbuzi au ya ng'ombe sasa hivi, kwa sababu sadaka yenye thamani, damu yenye thamani tayari Kristo mwenyewe ameshajitoa.
Ameshaitoa.
Kwa hiyo maana kafara zingine zote zimesizi.
Na ndio kila adhimisho la misa inamwagika altareni.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa sawa. Haya, halo.
Halo.
Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Nakupata, nani mwenzetu?
Naitwa George Evaristo, napiga simu kutoka Naitwa George Evaristo.
Ndiyo, George Evarist, uko wapi?
Nipo huku Salasala, kanisa ambayo anasalisha paroko hapo. Salasala.
Uko IPTL.
Kanisa ambayo anasalisha paroko hapo.
Karibu sana.
Nimefurahi kumwona paroko wangu hapo.
Ndiyo, karibu.
Asante.
Umefurahi tu kumuona paroko. Haya, asante George.
Asante, ubarikiwe sana George.
George bwana. Tunashukuru bwana, walau wametujulisha kwamba anafuatilia kipindi.
Ndio.
Okay, tunaendelea na humu kuna jumbe nyingi. Kwa wale ambao wanatuma jumbe, tuwe radhi kama hatutaweza kujibu ujumbe wowote kwa sababu simu zinaendelea kupigwa, lakini jumbe zenu zote tutaziweka vizuri na kila kipindi tunachoendelea nacho mbele tutakuwa tunakuja nazo na tutayajibu hayo maswali hapa hapa, usio na wasiwasi wowote ule. Halo.
Halo.
Nani mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Halo, napiga simu kutoka Korogwe.
Tanga huko.
Unaongea na Johnson, unaongea na Johnson au jina lingine Kuziwa.
Johnson.
Tanga.
Umesema Johnson nani?
Johnson Kuziwa.
Kuziwa au Kuzila?
Kuziwa.
Kuziwa?
Kuziwa.
Karibu sana Kuziwa kutoka Korogwe.
Kuziwa.
Ndio.
Ndio. Karibu sana Kuziwa kutoka Korogwe. Nilikuwa nataka kuuliza ile sanduku la agano ambalo Musa alitoa amri 10, je, liko wapi?
Sanduku la agano ambalo Musa alitoa
Ile ambalo la amri 10.
La amri 10.
Asante.
Zile amri 10 ambazo zilishushwa kwenye zikaandikwa kwenye kibao zikajengewa.
Basi.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Haya, asante Johnson. Okay, baba.
Na unajua sanduku la agano kama ilikuwa ni safari, walipewa pale Mlima Sinai na Musa akaambiwa atengeneze hilo sanduku. Akapewa na vigezo na namna ya kuvitengeneza, lakini mle ndani akaweka amri za Mungu, lakini baadaye hata Musa ikawekwa fimbo yake mle, na hatimaye basi ile sanduku alitembea nao wana wa Israeli mpaka baadaye likaja kuwekwa Yerusalemu. Na ndio maana ukitufika kwenye 33 yetu kule utaona hata Yesu wana wa Israeli walikuwa wanaenda kuabudu wapi?
Okay.
Yerusalemu.
Jerusalem.
Waliamini Mungu ndio yuko pale kwa sababu sanduku la agano lilikuwepo pale.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo tutafika.
Tupokee tena simu nyingine. Halo. Halo.
Halo.
Ndiyo, nani mwenzetu?
Naitwa Steven Kisinde.
Nimependa sana namna ulivyopiga simu. Amepiga simu amezima sauti ya TV, ndio maana tunasikilizana vizuri. Kwa hiyo unapopiga simu hakikisha sauti ya TV yako haipo, haisikiki kwa nguvu namna hiyo. Karibu sana.
Sawa.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Steven William Kisinde.
Stephen William, karibu sana.
Asante bwana, mimi nimefurahi sana na hii mada ambayo inazungumzika hapo. Nilikuwa napenda au nilikuwa na shauri kwamba
Vipindi kama hivi viwe vya mara kwa mara ili kutupa sisi hamasa na kutujenga kiroho, kwa sababu kama Father anaposema kwamba sasa hivi ni kweli dunia imeharibika, lakini hata wanandoa wenyewe hawajitambui wala hawaelewi maana na au thamani ya kwenda kanisani. Leo watu wanaenda kanisani mpaka wajipodoe au awe na nguo nzuri ndo ajue kwenda kumtumikia Mungu, lakini si hivyo. Mungu haangalii mavazi yetu wala kujipodoa kwetu. Kwa hiyo yani, kama mtumishi anavyosema, yani aendelee kutupa elimu, elimu na elimu zaidi.
Uko wapi Steven?
Mimi niko Dar es Salaam, natokea Kirungule.
Parokia ya Mtakatifu Monica.
Eh.
Asante sana Steve.
Haya, asante sana.
Haya, shukran mtazamaji. Basi muda nao umetukimbia sana. Twende kwenye lulu. Lulu yetu leo, kwa maana ya lulu ya Tumaini 33 ni Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Lulu ya Tumaini 33 leo ni Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Huyu ni msimamizi na mchumba wa Bikira Maria mama wa Mungu, ambapo pia anajulikana kama msimamizi wa wafanyakazi, wa wanauchumi na waandamizi wa mambo ya sheria. Kwa hakika ni mzao halisi, ni mtakatifu mkuu sana wa kanisa anayesifiwa na kutolewa ibada baada ya Bikira Maria mama mtakatifu. Maisha yake yote yalibaki ndani bila kujulikana. Hakuna mwana historia aliweza kuandika kumbukumbu yake, lakini utakatifu wake na ushuhuda wake mzuri sana unapatikana katika maandiko matakatifu. Na alikuwa fundi seremala. Alikuwa mwana wa ukoo wa Mfalme Daudi. Maandiko matakatifu yanamtaja Yosefu kama mtu wa haki kutoka Mathayo sura ya kwanza aya ya 19. Yosefu ambaye alikuwa na moyo safi alichaguliwa na Mungu kulinda ubikira wa mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Mtakatifu Yosefu baada ya kujulishwa na malaika wa Mungu katika ndoto juu ya mimba ya Bikira Maria kuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Mathayo sura ya kwanza aya ya 20, alikubali kumchukua mchumba wake nyumbani na kumtambua Yesu mwana wa Mungu kama mwanaye. Historia ya Yosefu iliyoandikwa katika karne ya 5 na ya 6 imemwonyesha Yosefu kuwa alifariki katika uwepo wa Yesu na Maria, jambo ambalo limefanya awe msimamizi wa kifo kitakatifu au mwombezi wa wanaotaka kufa kitakatifu. Mwaka 1746 Mtakatifu Yosefu alijifunua utukufu wake wote kwa mtawa Maria Cecilia baada ya kupokea komunyo takatifu. Maria aliongea naye kama ifuatavyo, na nukuu: O mpendwa Mtakatifu Yosefu, nionee huruma kama nimeandika vizuri kuhusu wewe, tafadhali nikumbuke. Kama nimeandika vibaya kuhusu wewe, niadhibu. Mwisho wa kunukuu. Vile vile Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila alikuwa na majitoleo makubwa kwa Mtakatifu Yosefu. Kwa sababu ya maombezi yake aliponywa kimiujiza alipokuwa mahututi kitandani. Na hatimaye hata alipoanza nyumba mpya ya masista aliita jina konventi ya Mtakatifu Yosefu, na kuanzia hapo Mtakatifu Yosefu anaheshimiwa na Wakarmeli hadi leo. Kama vile zamani mfalme wa Misri alivyomweka Yosefu mwana wa Yakobo kuwa msimamizi wa milki yake, ndivyo sasa Mungu amemweka Mtakatifu Yosefu kuwa msimamizi wa kanisa lake lote kote duniani. Mnamo mwaka 1870 alipokuwa akifunga mkutano mkuu wa kwanza wa Vatikano, Baba Mtakatifu Piusi wa 9 alimtangaza Mtakatifu Yosefu kuwa msimamizi wa kanisa takatifu Katoliki pote ulimwenguni. Sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi ni tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo iliwekwa mwaka 1956 kufuatia kupinga usoshalisti na ikaitwa sikukuu ya wafanyakazi, yaani Mei Mosi au May Day. Shukrani za kipekee kwa aliyekuwa shemasi wakati huo, sasa Padre Teofil wa Bukundi wa shirika la Wakarmeli, ambaye ni padri na mkurugenzi wa miito wa shirika hilo anayefanya utume wake Kola, jimbo Katoliki la Morogoro, ndiye aliandika Haya yote kumuhusu Mtakatifu Yosefu kama ambavyo nimekusomea. Mpendwa, hiyo ndio lulu yetu leo, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, ambaye matendo yake yalizungumza zaidi kuliko kinywa chake.
Kabisa.
Baba, pengine kama una lolote lile katika kuhitimisha kipindi chetu.
Na mimi katika kuhitimisha kipindi chetu ni kumwalika tu ndugu mtazamaji kwamba atambue thamani ya mambo haya makuu ya Mungu. Kwa maana kwamba sio wewe wa kwanza kutoa sadaka au sio wewe wa kwanza kushuhudia makuhani wanachofanya kazi. Kwa hiyo ni lazima kujikita katika kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote na kwa maarifa yote. Na hapo tutakapofanya hivyo Mwenyezi Mungu anatubariki. Ni hayo tu mimi.
Asante sana mtazamaji, shukrani za pekee kabisa kwake Sister Leonora John Ng'anunga, lakini pia Meki Makali nyuma ya kamera na kuchanganya picha, halikadhalika Simon Peter kwa studio, bila kumsahau Samson Tiba. Mimi ni Gauden Sierra, pamoja nami ilikuwa ni Padri Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL. Tukutane tena mara nyingine wakati mwingine katika kipindi hiki Jumapili muda wakati kama huu, lakini pia Jumatano saa 3 usiku kipindi hiki kinarudia. Baba, tufungie kwa sala.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike, na Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, fanye mioyo yetu ifanane na moyo wako.